Ya Tanzania bara na visiwani.
Na visiwani, yes, ni kweli.
Kwa hiyo kwa kuwa tumeanza mwezi Novemba, tumeanza kwa kusema kwamba tunaendelea kusherehekea pamoja na mambo yanakwenda vizuri vizuri, lakini tulirudi Singida kidogo kula pumzi kidogo.
Kula pumzi kidogo, kula mafuta yetu ya alizeti vile vile, tukaonja asali ya mwitu, tukaonja ule mlenda wa kusaga na
Tunakula mafuta yetu alizeti, bila kusahau asali ya mwitu. Mlenda wa kusaga, bila kusahau madoo.
madoa ambavyo Tabora
Viazi pekee vinapatikana Singida. Wanavitaka siku hizi.
wanavitaka na Tabora vilikuwa vizuri vikazalia jina la mkoa wa Tabora kutokana na matobora.
Matabora, matobora, matobora. Lakini Singida wamevipokea zaidi kwa sababu huwezi kuongea Puma, huwezi kutamka Kisaki, huwezi Kipumbuiko,
Kisaki, yeah. Bila kutaja viazi.
kwenye viazi kungi, bila kusema madoa
Haya bana, tunakutana pamoja msikilizaji, ikiwa ni tayari dakika ni 26, 28 imekuwa tangia imetimia pale saa 6 kamili mpaka pale saa 7 tutakuwa tunatamatisha kipindi chetu. Mimi naitwa Revocatus Phineas kwa Kiazabe akanabele Revocatus, nipo na mzee Mahumbi ambaye tunakwenda pamoja mpaka pale saa 7 kamili tukizungumza kiasili zaidi.
ya mchana.
Tumeanza na Kalikimulili, ni wenzetu wa pale kutoka Kigoma.
Eh,
Kalikimulili umesikia akizungumza.
eh,
Mzee mwenzangu, kama ulivyosema kwamba takriban wiki kama mbili vitatu Watanzania waro wengi waliomba turejee hapa tuzungumze ya kwetu hapa.
eh, tuko vizuri.
Tuko vizuri na tumezungumza vizuri, lakini tumeanza kwa kutoa shukrani kwa kile ambacho Watanzania wameweza kukifanya.
Ni kweli.
Kongole sana kwao kwa kujitokeza baada ya kupiga kura leo. Tumeona mteule kapewa cheti kumaanisha rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo imempa cheti pamoja na makamu wa rais.
Ndio.
Kwa tayari tunasubiri tarehe 5 waapishwe na kuanza kutekeleza majukumu ya kitaifa.
Tumepata pongezi na shukurani. Mzee mwenzetu Juma Marungu anasema anatupata zaidi.
Mzee mwenzangu.
Amefurahi baada ya kuanza na wimbo wake.
Juma, ndio maana katuma message.
Juma Marungu ametuma message, tuko pamoja, mwambie asiwe na wasiwasi, sisi ni mzee mwenzetu.
Au hata tusingeanza na wimbo wake angetuma. Tuko pamoja. Yes, mzee mwenzetu.
Wazee tuna mambo mengi
Na wazee tukikaa sehemu tukazungumza hapaharibiki jambo.
muda kabisa
Sisi wazee siku zote ni watu wa kutengeneza.
tengeneza.
Na mzee Mahumbi, karibu, tunaelekea wapi leo?
Tulisema kwamba hatuna haja ya kwenda mbali isipokuwa tuko katika kutengeneza utaratibu mzuri na tukizungumza vizuri, tukiangalia maadili ya vijana kwa sasa. Tuko Singida, kiukweli tuko Singida, tunazungumza kikwetu na tunajaribu kudadafua mambo mawili matatu ya tamaduni za kwetu. Tukitazama walau vijana, maisha yanakwendaje, malezi yetu yanakuwaje. Jumapili iliyopita kuna jamaa alisema maadili yamemomonyoka kwa sababu ya watu wanakwenda shule, lakini kwa utaratibu mzuri tunaweza kusema kwamba maadili ni jambo ambalo ni pana kidogo. Jinsi tunavyowalea watu ndivyo tunavyoweza kupata watu bora, na mwisho wa siku lazima wawe katika kutumika kwa jamii. Kwa hiyo tukimzungumzia kijana wa Singida anapataje maadili yake? Zamani tulikuwa na mambo matatu manne hivi. Kijana anapokuwa amekuwa wa kiume atapelekwa jandoni. Akishaenda jandoni, mzee mwenzangu, kule anakutana na shule, na shule ile inamfundisha bwana, ukioa moja mbili tatu zinaweza zikakusaidia, na akajaribu kuyafanya yale ambayo ameelekezwa. Na unajua vijana wa zamani walikuwa wasikivu eh? Kama na wewe ni kijana wa zamani lazima uwe msikivu. Sasa ni wazee. Kwa hiyo ile ilikuwa shule ya kwanza, anapewa maadili, anafundishwa namna ya kufanya na anakuwa katika rika fulani bila kuangalia umri alionao, maadamu akiingia kwenye ile shule mkagraduate pamoja, mkatoka kwenye maadili hayo, watu wanaamini wewe umeshapevuka, hata kama umri wako ulikuwa hujafikia ujana. Baada ya pale wanaruhusiwa kuoa. Wanapooa kuna shule nyingine wanaenda. Kwa watu wa Singida wanaita imaa. Imaa maana yake ni kwenda kujifunza mbinu mpya baada ya mbinu za zamani kuzeeka. Si unajua eh? Wazungu walisema ni vizuri kumfundisha mtu kwa awamu, na wakati huo basi wanajaribu kumfundisha na kuyaweka mambo vizuri na wakimlea kwa maadili. Wanamfundisha mara ya kwanza, wanamfundisha mara ya pili na wanamfundisha mara ya tatu. Unaona, Kwa maana hiyo, huyu kijana anakuwa amefanya nini? Ameiva. Kwa bahati mbaya, shule tunazosoma ni mitaala ambayo tuliirithi kutoka kwa Waingereza, haina maisha ya kawaida. Tunajifunza maadili ya kuwa wafanyakazi wa kesho bila kukumbuka kuna maadili mapya. Ndio maana vijana sasa hivi ni ngumu sana kuwa wasikivu.
Mm.
Sijui kama hilo naliona, kwa sababu hawana tamaduni, hawana wa kumuogopa. Sisi zamani, wazee wa vijana wa zamani, mzee akipita mbele yako unafanyaje? Mzee mwenzangu, unafanyaje?
Mm.
Unasimama, unamsalimia.
Mm. Mm.
Kama na mzigo unamsindikiza mpaka atakapofika mahali fulani, unamwambia ah, kama nilikuwa shuleni unarudi shuleni, si ndio maana yake?
Mm.
Na hata mwalimu akikuuliza ulikuwa wapi? Ah, kuna mzee alipita hapa akawa na mzigo, nimemsaidia mpaka pale, nimeona sasa nirudi nisichelewe masomo.
Mm. Juzi mzee mwenzangu nikawa nipo sehemu hivi, kwa bahati nzuri nikawa natoka ya nikawa nipo sehemu naelekea maeneo ya Jineli Jineli pale, ni kuna bajaji moja ilikuwa mbele yangu, akashuka mzee mmoja.
Eh, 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 ndio.
Yule mzee anaonekana kama alikuwa anatoka mjini, ana mifuko miwili, ile ilikuwa mizito kidogo, nadhani mzee alikuwa amebeba matunda ya wajukuu na nini.
Naam. Ehe, na
Kwa bahati nzuri kashuka, kamuona kwa mbele yangu kidogo, nikawahi nikamfikia yule mzee tukasalimiana, nikamwambia naomba nikusaidie mizigo.
mm, mm,
Kachukua ile mizigo tukaenda mdogo mdogo mpaka kwake, nikaweka ile mizigo.
ndio.
Nikataka kuondoka, akasema kijana wangu njoo.
Naam.
Akaniambia hena, unaitwa nani? Nikajitambulisha, mwenyeji wa wapi?
Eh,
Sasa kati ya vitu ambavyo naogopa ni hivyo.
ah. Ukamwambia wa Singida.
Nikamwambia Singida, hapana, niambie, niambie mjukuu wangu. Nikamwambia, akanipa baraka za kutosha. Kuna kitu kimoja alisema, nitakwambia off mic.
Ehe.
Yeah.
Sasa umeona
Kwamba anahisi ni vitu ambavyo vilikuwa vimeshapotea kabisa na hakuwahi, na alijua kwamba labda naweza nikabeba kale kamzigo afu nikapitiliza.
tea, alafu ehe, hatuaminiki.
Mm,
Mzee mwenzangu, hatuaminiki kwa sababu pia tatizo letu ni kwamba watu wengi hatuaminiki, na hata mimi nilikuwa nimewaza kwamba inawezekana akawa wakati ukipokea kale kamzigo alijua naenda kupigwa hapa.
mm, mm, mm.
Maana vijana hawaaminiki, eh. Unaweza ukaondoka nao.
Mm, mm.
Umempokea mzee wa watu vizuri, badala ya kumsaidia, matokeo yake unajaribu kumpotezea ule mzigo alionao.
Unaondoka nao.
Kwa hiyo ndio maana alipokuuliza swali hilo, wewe ni wa wapi, alikuwa na maana kwamba hajapata baraka kama hiyo, isipokuwa wewe ndio uliyemjalia siku hiyo.
Mm, mm, mm,
Sasa hii tunaongea, zamani ulikuwa ukipanda gari ukiwa na umri mkubwa, vijana wanakupisha, mzee njoo ukae, eh? Siku hizi haiwezekani. Kwa hiyo maadili yanapungua, lakini nimeeleza kwa nini. Huyo alikuwa kijana wa kiume. Kijana wa kike pia alilelewa kwa namna yake. Alikuwa akifika umri wa kuvunja ungo, wabibi wanamuweka ndani, anakaa mwezi mzima, anafundwa, anaambiwa bwana, aha, sasa umeshakuwa mtu mzima. Wale akina Ntandu, akina Mbuga na akina fulani fulani, wazee wa sasa sio rafiki zako, maana wanaweza wakakuharibia maisha wakati wowote. Hapo ndipo ningepata binti mzuri, ukioa anakuwa na maadili ya kutosha. Kwa hiyo wanaamini kwamba ilikuwa ni mafundisho mazuri ambayo wakati wote tulipokuwa tukizungumza na wao wanajifunza ndani. Hata sisi watoto wa kiume enzi hizo huruhusiwi kuingia kama mwali yuko wapi ndani ya nyumba, kwa sababu wanakwambia ukienda kule utapigwa na jiwe usoni.
mm,
Kwa hiyo jiwe likikutua usoni hutakuwa na uhai. Kwa maana hiyo walikuwa wanajaribu kueleza kiundani namna gani binti akishafunja ungo anaweza kujitunza na akawa vizuri. Mzee mwenzangu, labda tukisema, unajua zamani sisi tulikuwa hatuwezi kujua kwamba huyu ameshakuwa mtu mzima,
mm, mm,
haiwezi kufahamu, japo nguo za kujisitiri zilikuwa kidogo, lakini akina mama walikuwa wanajua namna ya kutunza vile vitu vyao, huwezi kuviona baadaye, hasilani habi, huwezi kutambua.
mm,
Lakini siku hizi pamoja na kuwa na vitu vingi, vijana wetu na watoto wetu hawezi kujua kuficha siri, hawezi kujua hiki hakitakiwi kuwekwa hapa. Sisi ambao tunafunza unaweza ukakutana na vituko ukiwa zamu unakutana na vituko, mzee mwenzangu, kwamba maadili ya sasa hayana faragha.
mm, mm, mm,
Lakini kumbe maadili kweli yanatakiwa yawe na nini? Na faragha.
Mm.
Mtoto kimlea vizuri binti, ilikuwa haishii tu pale. Baada ya kuvunja ungo, anatunzwa, anafikia umri wa kuolewa. Akishaolewa, analelewa ukweni kama mtoto halisi wa ile familia alikofanya nini, alikoolewa.
Mm.
Siku hizi mama mkwe na mama mzazi wa kijana hapa kaliki, Simba na Yanga kila mtu anataka kuwini wanaita win-win situation, kwamba kila mtu anahitaji kupata nafasi ambayo si haki kwa kweli.
Win-win situation.
Kama ni nafasi ya mama inajulikana, kama ni nafasi ya mke pia inafanya nini, inajulikana.
Mm.
Kwa hiyo mke na mama mkwe wanakuwa adui, sembuse wifi zake ni zaidi ya hapo. Kwa sababu gani? Maadili yaliyokuwa yakifunzwa tumeyaacha. Kumbe mzee mwenzangu, tukirudia asili yetu mambo yatakuwa sawa sawia, watu watatii, watapendana, wataendelea kwa sababu uhuru pia bila mipaka sio uhuru.
Mm. Mm.
Tupo pamoja mzee mwenzangu, twende Bukoba.
Tuko pamoja mzee wenzangu. Hai.
Naona umenipeleka kwa sababu
Bana, twende. Na tutapata burudani ya mziki. Mzee wenzangu amesema twende Bukoba. Kuna wimbo unaitwa Consolata Ninkwenda Makarungi. Baadaye nikija atakwambia anamaanisha nini.
haya mama yeah.
Aikwambia ninkwenda Makarungi. Yeah, anamaanisha nini? Makarungi ni kazuri.
Nikazuri nakwenda nakupenda na mimi najua na mimi nakapenda kazi.
Ninkwenda anakupenda. Eh. Kwa hiyo anakupenda kazuri.
Nani asiyependa kazi?
Asante bana mzee wenzangu. Utakuja tutakupata burudani ya mziki. Nikirejea tutakwenda kuzungumza mambo kadha, lakini vile vile msikilizaji, naona fursa ya kuweza kushiriki nasi kupitia namba yetu ya simu ni 07676293, 07676293. Tutakuja tuzungumze pamoja. Tuko kiasili zaidi Revocatus Phineas.